Afua kwa familia moja eneo la Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, baada ya kumpata binti yao wa miaka 17 wanayeamini alikuwa ameshikwa mateka kwa wiki mbili. Kulingana na familia hiyo, binti yao alipatikana akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, kuashiria kwamba huenda aliyemteka alikuwa akimpa vileo na kumdhalilisha. Fatma Bugu na uketo taarifa hiyo.
Ni simu aliyopokea naibu wa chifu Henry Kariuki kutoka kwa wananchi iliokoa maisha ya msichana huyu. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 aliripotiwa kupotea wiki 2 zilizopita.
Leo asubuhi niweza kupata simu kutoka kwa mwenzangu, kaniarifu kuna msichana amepatikana huko kwake akizurura na anasema yeye ni wa upande huu na alitoroka kwao, na niliweza kwenda mpaka pande ile nikaweza kumwona nikamhoji. Hapo niweza kutafuta wazazi wake.
Kulingana na maelezo aliyompa babake,
Alienda sokoni sababu alikuwa ametumwa na mama kwa sokoni, ati akapatana na mtu akamwambia kama wataenda naye kwake ati atamua. Hivyo ndivyo ametuelezea.
familia hiyo inadai hali ya msichana huyo wakati alipopatikana imewatia wasiwasi.
Alikuwa mikononi mbaya, sababu ukimwangalia vile anakuwa na vile alikuwa, naona kama ni mtu alikuwa akipatiwa drugs ama na pombe sana, sababu hata anaonekana kwa hizo wiki 2 amepotea, ni kama hakuwa anakula.
Msichana hakuwa amewekwa vizuri, ilikuwa hali mbaya, hali ya uchafu, alikuwa hatapewa sigara pana. Hata tunadhani ni vile hawezi kuwa anaongea ukweli kwamba inawezekana kwamba pia alikuwa anavuta bangi. Kwa hivyo tutachunguza hayo.
Tangu kuchipuka kwa ugonjwa wa korona, vijana wengi ambao wanafaa kuwa shuleni wamejipata mashakani au kudhulumiwa. Wazazi wametakiwa kuwa waangalifu kwa wana wao, hasa kipindi hiki ambapo watoto wako nyumbani.
Kwa hivyo wazazi waangalie hawa watoto wao vyema, wawape majukumu ya kufanya, watoto wawe busy, wasiweze kujiingiza katika vitendo kama hivi.
Uchunguzi wa kisa hicho cha Kirinyaga unaendelea kujua mshukiwa wa unyanyasaji wa binti huyo, huku wazazi wake wakitakiwa kuchunguza afya yake kikamilifu. Fatma Bugu, NTV.